Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo ndani ya miezi mitukufu. Yapi basi yanayotakiwa kufanywa ndani ya miezi mitukufu na ni yapi yasiyotakiwa kufanywa ndani ya miezi mitukufu? Leo hii tutaishi na aya moja ndani ya Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi ithna ashara shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kutimiza mwaka ni miezi 12. Hayo yapo katika kitabu cha Allah tokea siku ile anaumba mbingu na ardhi. Na ndani ya miezi hii 12 kuna miezi minne mitukufu. Amezielezea Mtume Muhammad akasema ni Rajab na Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Allah anasema dhalika ad-dinul qayyim, huo au hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa kabisa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msithubutu, msijaribu hata kidogo kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii mitukufu. Mpenzi mtazamaji, ya kufanywa ni kila lililo la kheri, kwani thawabu utalipwa maradufu, na lisilotakiwa kufanywa ni kila dhambi, kila maovu, kila makosa. Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msithubutu kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne mitukufu. Ni sura ya 9, Suratu Tauba, aya nambari 36. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.